Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya saa na majira haya. Hivyo mtu wa Mungu, nipende kukaribisha kabisa katika kipindi cha kujifunza neno la Mungu, katika kipindi pia cha maombi. Kupata nafasi yako ukae kwa ajili ya kulisikiliza neno la Mungu. Wewe mwenye Biblia chukua Biblia yako, na mwenye diary chukua diary yako kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Gidioni aliyomweka mahali hapa katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Namshukuru pia Mungu kwa ajili yako wewe mtu wa Mungu uliyefika mahali hapa kwa ajili ya kujifunza neno la Bwana. Huduma ya Mlima Moria Ministry ni huduma inayopatikana katika mtaa wa Maili Sita, mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi mjini. Hivyo mtu wa Mungu, kama unataka kufika mahali hapa, unaweza kwa comment kwamba nielekeze, au ukafika Moshi mjini na kuulizia mtaa wa Maili Sita, kanisa la kwa Gidioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo mtu wa Mungu, karibu tukajifunze neno la Mungu siku ya leo. Kichwa cha somo siku ya leo kinasema ya kwamba siri kubwa ya kupokea maombi yako, kupokea majibu ya maombi yako kutoka kwa Bwana. Siri ya kupokea majibu ya maombi yako kutoka kwa Bwana. Yamkini umemwomba Mungu kwa muda mrefu haujaona majibu. Yamkini umehangaika ulivyohangaika, umekuwa na jambo lako limekuwa likikutatiza kwamba utatokaje. Nataka nikwambie mtu wa Mungu siku ya leo ipo siri moja ambayo ukiijua siri hii utaenda kupokea majibu yako kutoka kwa Bwana. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba unaangamia kwa kukosa maarifa. Hivyo karibu nisikilize mtu wa Mungu. Na siri moja hapo tutakayozungumzia siku ya leo, siri namba moja ni siri ya kuwa mtawala katika eneo ulilopo. Kuwa mtawala katika eneo ulilopo. Na katika sehemu ambayo unatoka kutawala, namba moja ni kutawala anga. Kutawala anga la sehemu uliopo, kutawala anga la biashara yako, kutawala anga la kazi yako, kutawala anga la nyumbani kwako. Kutawala anga. Ulipoumbwa mwanadamu ulipewa nafasi ya kutawala sehemu mbalimbali. Ikiwepo sehemu moja ulipewa nafasi ya kulitawala anga, kuwatawala ndege wa angani. Hivyo nitaenda kuzungumzia siri hii ya kulitawala anga kwa kibali Mungu alichoachilia juu yangu, kwa neema Mungu aliyonipa, ili mtu wa Mungu ukaweze kupokea majibu yako kutoka kwa Bwana. Mshangilie Bwana. Mtu wa Mungu, nianze kwa kuelezea kwamba anga ni nini. Anga ni hali, ni hewa ambayo ipo juu ya uso wa nchi. Ni upeo wa hewa iliyojaa juu ya uso wa ardhi. Hiyo tunaita anga. Unapotoka nje ya jengo na kutazama juu, unaona space kubwa, unaona sehemu kubwa, unaona mawingu juu. Hilo ndilo tunaliita anga. Hivyo mtu wa Mungu, ili ufanikiwe, unatakiwa uwe na nguvu ya kulitawala anga. Twende tukasome katika kitabu cha Waefeso 6 mstari ule wa 12. Karibu mtu wa Mungu, fungua Biblia yako. Kitabu cha Waefeso 6 mstari ule wa 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Waefeso 6 mstari ule wa 12. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Maandiko yanasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako wafalme wanaitwa wafalme au wanaitwa wakuu wa giza hili. Ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza utaona kwamba the rulers of the darkness. Wako watu ambao ni wakuu wa giza, ni wakuu wa anga ambao wanatawala anga lako, ni wakuu ambao wanaweza kuamua wakatawala anga la sehemu fulani. Ndio maana kuna mahali ukifika unashindwa kuomba. Yamkini nyumbani kwako unafika unashindwa kuomba, lakini ukija kanisani unakuwa una nguvu ya kuomba. Ni kwa sababu kanisani anga la mahali hapa au anga la kanisani limeweza kufunguliwa likapata kuwa wazi. Wako wakuu wanaitwa wakuu wa giza. Wakuu wa giza hawa wakitawala anga lako, nataka nikwambie mtu wa Mungu, huwezi kufanikiwa. Itakuwa ukijitahidi kufanikiwa, lakini utakapokaribia mafanikio yako yatapindishwa, kwa sababu wakuu wa giza watakuwekea sheria. Maana wakuu wa giza hawa wanatawala anga lako, wanakuwa wanaruhusu nini kipite, nini kisipite. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka nikwambia kwamba hauwezi kufanikiwa katika sehemu ulioko na utumwa. Hauwezi kufanikiwa katika sehemu ambapo wewe ni mtumwa, uko katika chini ya utumwa wa anga fulani.
Alafu unataka ufanikiwe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ili upokee majibu ya maombi yako, lazima uweze kushindana na hao wakuu wa anga. Lazima uweze kushindana na hao wakuu wa giza. Maandiko yanasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ziko falme na mamlaka zinazokaa na kuamua kutawala anga lako. Ndio maana muda mrefu umekuwa ukimwomba Mungu, lakini huoni majibu yako. Lipo anga limezuiliwa, mtu wa Mungu. Wako wakuu wa giza ambao wanaweka giza katika biashara yako. Ni kama jina lao lilivyo, wanasema kwamba wakuu wa giza hili. Kama jina lao lilivyo kwamba ni wakuu wa giza. Ni watu ambao wanatumia elimu za kiroho, za kichawi au za kiganga, wanaamua kutawala anga la biashara yako, wanaamua kutawala anga la nyumbani kwako, wanaamua kutawala anga la kazi yako. Hao wakuu wa giza wakitawala anga la biashara yako, maana biashara yako itakuwa na giza. Watahakikisha kwamba hakuna nuru. Biashara yako utashangaa huoni wateja. Unasema kwamba umekosea wapi? Kumbe anga limetawaliwa. Wako wakuu wa giza wanaweka sheria kwamba mtu huyu hakuna kupata wateja. Biashara hiyo hiyo unaoifanya, wamefanya wenzako wakafanikiwa, wamefanya wenzako wakatajirika, lakini wewe unafanya miaka nenda rudi hauoni mafanikio. Miaka nenda rudi hauoni baraka zikikujilia, hauoni ukishinda. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wako wakuu wa giza wanaokupinga. Na mchana wa leo nimekuletea habari njema ya kwamba uamke ushindane nao wakuu wa giza. Uamke upambane nao wakuu wa giza, ili waachie anga la biashara yako, ili waachie anga la kazi yako, ili waachie anga la uchumi wako, ili waachie anga la afya yako. Ukijua kwamba giza likiondoka kwenye biashara yako, biashara yako itaenda kufunguka. Giza likiondoka kwenye uchumi wako, uchumi wako utaenda kukua. Giza likiondoka nyumbani kwako, utaenda kuwa na uhuru. Nyumba yako itaenda kustawi, ndoa yako itastawi. Yamkini lipo giza kwenye nyumba yako, hata ukifika nyumbani unashindwa kuomba. Unasema, mtumishi wa Mungu, nikifika nyumbani kwangu sioni nguvu ya kuomba, najitahidi lakini nashindwa. Kumbe yuko mkuu aliyotawala lile anga la nyumbani. Ndio maana ukifika nyumbani unasikia uzito, lakini ukifika kanisani ukiomba unasikia uko vizuri. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, anza kuinuka. Ondoa giza lililoko kwenye anga la nyumbani kwako, ondoa giza lililoko kwenye anga la biashara yako, ili biashara yako ikapate nuru tena, ili biashara yako ikapate wateja tena. Haijalishi iko vichochoroni, ukiondoa wakuu wa giza, wako malaika wa Mungu watafanya matuo kwako. Neno la Bwana linasema kwamba malaika wa Bwana hufanya matuo kwa wale wamchao. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, malaika hawezi kufanya matuo kwako ikiwa anga lako limetawaliwa, ikiwa anga lako limefungwa, ikiwa anga lako limezuiliwa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, na ni lazima wewe uanze kuchukua hatua za kumwomba Mungu rehema na za kuanza kufungua anga lako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshangilie Bwana. Nataka mtu mmoja aliyechoka katika umaskini anyanyuke aseme ya kwamba anga langu halitafungwa tena. Wakuu wa giza hawatatawala anga langu tena. Wakuu wa giza hawatatawala anga la biashara yangu, hawatatawala anga la watoto wangu. Hata ukisimama kazini, mtu wa Mungu, litawale lile anga wewe. Unaweza kulitawala lile anga kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Unaweza kutuma malaika wa Bwana. Nami nimesimama mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Popote unaponifuatilia kwenye Gidion Online TV, kwenye YouTube, ninatuma malaika wa Mungu, ninalifungua anga lako kwa jina la Yesu. Nafungua anga lako la biashara, nafungua anga la kazi yako, nafungua anga kwenye ndoa yako, nafungua anga kwenye nyumba yako. Utamfanyia Bwana ibada kwa uhuru, hakuna anga litakalo kupinga tena kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, usikubali kukaa katika utumwa wa shetani. Miaka mingi wamekugandamiza. Unataka umiliki gari lakini umeshindwa kumiliki. Unataka umiliki nyumba lakini umeshindwa kumiliki. Unataka ufike sehemu fulani lakini anga linakupinga. Na siri ya kwamba anga linakupinga, utaona kwamba kuna ukuu fulani ulioko ndani yako lakini unashindwa kudhihirisha. Unaona kwamba mimi sio mtu wa kutembea kwa miguu, lakini lipo anga linakupinga usiweze kumiliki pesa. Lipo anga linakupinga usiweze kumiliki mafanikio. Lipo anga linakupinga watoto wako wasiwe kichwa darasani. Wako wakuu wa giza wameweka sheria kwamba mtu huyu hakuna kupata wateja, mtu huyu hakuna kumiliki afya. Lakini mchana wa leo anga lako likifunguliwa, utaenda kumiliki afya. Anga lako likifunguliwa, afya yako itafunguka. Anga lako likifunguka, heshima yako itafunguka katika jina la Yesu Kristo. Mshangilie Bwana. Nataka nikwambie watu wa Mungu, yuko mtu mmoja anaitwa Danieli. Ni mtu ambaye anga lake pia lilifungwa. Tunaweza kwenda kuona katika kitabu cha Danieli 10 mstari wa 11 mpaka wa 13. Twende tukasome Danieli 10 mstari ule wa 11 mpaka wa 13. Mwenye Biblia yako fungua Danieli 10 kuanzia mstari wa 11 mpaka ule wa 13. Nami nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Maandiko yanasema, akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiimaima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Mshangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nataka nikwambie, Daniel alipingwa na wakuu wa Uajemi siku 21. Ameomba maombi yake, amejinyenyekeza mbele za Mungu, Mungu ameshamjibu tayari. Lakini siku 21 Daniel haoni majibu. Anapambana, anaweza kupambana, haoni majibu. Lakini kumbe Mungu alishamjibu tayari. Ni kama ilivyo kwako. Kuna maombi unaomba muda mrefu lakini hauoni majibu. Kumbe Mungu ameshakujibu tayari. Shida ni anga limetawaliwa. Wako wakuu wa anga wamezuia anga lako. Tunaona maandiko yanasema kwamba Mungu alimtuma malaika Mikaeli akaenda kupambana na wakuu wa anga. Lakini malaika Gabriel alipewa habari njema ya kwamba peleka kwa Danieli. Alipofika anga likafungwa. Maana yake ni kwamba unaweza kupokea majibu, ila wako wakuu wa anga wanaweza kukupinga. Wakasema ni kweli mtu huyu anabidi kupelekewa majibu, lakini tumezuia, hakuna kupata majibu haya. Ndivyo ilivyo hata kwenye kazi yako. Au wakuu wa anga wakitawala anga lako wanaamua ni nini kipite, nini kisipite. Ni biashara ipi iwe kubwa, ipi isiwe kubwa. Kazini wanaamua kwamba ni nani apandishwe cheo, nani asipandishwe cheo, nani apate kazi, nani asipate kazi. Ndio maana unaendelea kukaa chini, mtu wa Mungu. Na tena isiwe hivyo tu, hata ukipambana kazini, ukijitahidi unaweza kujitahidi, hauwezi kuonekana. Unategemea kuwa mfanyakazi bora, lakini unaonekana ni kiherehere. Kwa nini? Kwa sababu wako wakuu wa anga wamekupinga. Wako wakuu wa anga katika kazi yako wamekupinga. Tunaona Daniel alipingwa na wakuu wa anga la ufalme wa Uajemi, lakini malaika Mikaeli alishuka na kwenda kulifungua lile anga, akapokea majibu. Na mimi nataka nikupe siri mbili, mtu wa Mungu, za kufungua anga. Jambo la kwanza, ili anga lako lifunguke, lazima uwe mtu wa kung'ang'ania maombi ya rehema, kujinyenyekeza mbele za Mungu. Maombi ya rehema ni maombi pekee ambayo hayawezi kuzuiliwa na anga. Maombi ya toba na msamaha. Na jambo la pili ni maombi ya kung'ang'ania. Tunaona Daniel aliomba siku 21 anaingia katika rehema. Ukisoma katika kitabu cha Danieli 9 hapo utaona alikuwa anaingia katika rehema kubwa, akijinyenyekeza mbele za Mungu. Lakini siku ya 21 yuko malaika Mikaeli alitumwa kwa ajili ya kwenda kufungua njia. Hata mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu, nimesimama mahali hapa. Yamkini anga la biashara yako limefungwa, anga la tumbo lako limefungwa, anga la kazini kwako limefungwa. Ninatuma malaika wa Mungu, ninatuma malaika wa vita wafungue anga la biashara yako, wafungue anga la kazi yako, wafungue anga la huduma yako, wafungue anga la ndoa yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, anga lako likifunguka utapokea ujumbe kwa jina la Yesu. Anga la Zakaria lilifunguka, akapokea ujumbe ya kwamba Zakaria, maombi yako na dua yako imesikiwa kwa Bwana, nawe utazaa mtoto wa kiume utamwita Yohana. Lakini Zakaria akasema kwamba mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi, nitajuaje neno hilo? Tunaona Zakaria akawa bubu, akapewa ububu kwa sababu ya kuyakubali maneno ya Mungu. Alikuwa anasema kwamba yeye ni mzee. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, haijalishi mazingira yanakataa, haijalishi mazingira yanasema nini, lakini anga lako likifunguliwa utapokea majibu ya maombi yako. Anga lako likifunguliwa utapokea uzao. Anga lako likifunguliwa utapokea heshima. Anga lako likifunguliwa utapokea kazi. Anga lako likifunguliwa utapandishwa cheo, maana wewe utakuwa unalitawala anga. Anga lako likifunguliwa utapokea ujumbe juu ya biashara yako. Anga lako likifunguliwa utapokea ujumbe juu ya kazi yako. Anga likifunguliwa utapokea ujumbe juu ya ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, yako maanga 7. Tukipata nafasi tutazidi kuelezea maanga haya ambayo yanaweza kukuzuia. Liko anga la kwanza mpaka anga la saba linaweza kukupinga mtu wa Mungu. Lakini nimesimama mahali hapa, nataka nikwambie mtu wa Mungu, amka, endelea kumwomba Mungu. Omba kwa kung'ang'ana, endelea kumwambia Mungu, anga langu halitashikiliwa tena. Wachawi watasimama kwenye anga langu tena, wakuu wa Wajemi watasimama kwenye anga langu tena. Nami nimesimama kwenye madhabahu ya mahali hapa, ninatuma malaika wa Mungu wakufungulie anga lako, anga la ndoa yako. Utakutana na mtu ambaye ni sahihi, utakutana na mtu sahihi.
Sahihi kwenye maisha yako, utakutana na mwenza sahihi katika ndoa yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, anga la sita likifunguliwa, wachawi, tabaka lililozuia anga la sita, wafalme waliozuia anga la sita kwenye maisha yako, anga hili likifunguliwa, utapokea ndoa yenye amani, utapokea watoto wenye amani, utapokea watoto wenye amani. Lipo anga la saba, anga hili likifunguliwa, mtu wa Mungu, utapewa jina jipya, jina lenye baraka, utapewa jina lenye ushindi. Hata kama uliitwa tasa kwa muda mrefu, utaitwa tena tasa, kwa maana anga lako limekuwa wazi, baraka zitakujilia. Maandiko yanasema kwamba utanyonya matiti ya mataifa na maziwa ya wafalme. Maana yake ni kwamba baraka zitakujilia. Anga likifunguka, utaziona hazina za gizani, mambo yatakuwa ni marahisi juu ya maisha yako. Hivyo mtu wa Mungu, endelea kung'ang'ana, mwambie Mungu, anga langu lifunguke sasa. Fungua anga, mtu wa Mungu. Anga linaweza kupinga maisha yako, anga linaweza kupinga kazi yako. Hivyo pambana katika ulimwengu wa roho, sema anga langu linafunguliwa. Ng'ang'ana mtu wa Mungu. Anga haliwezi kufunguka isipokuwa umeng'ang'ana, usipokuwa umeomba bila kukata tamaa. Hivyo mtu wa Mungu, usichoke, omba leo, omba kesho, omba kesho kutwa. Yakobo naye anga lilifunguka akapokea jina jipya. Alifunguliwa anga akaambiwa kwamba utaitwa tena Yakobo, utaitwa mbarikiwa Israeli. Tunaona Yakobo alipofika alikutana na malaika, alikutana na mtu mmoja ambaye ni malaika katika wakati wa jioni, akashindana naye mwereka mpaka wakati wa usiku. Lakini malaika alipoona kwamba mtu yule amshindi, akamtengua uvungu wa paja lake. Lakini Yakobo akaendelea kung'ang'ana, akasema sikuachi usiponibariki. Akaendelea kung'ang'ana na yule malaika, akawa amemkamatia mpaka wakati unafika wa asubuhi. Malaika anamwambia kwamba niachie, maana kuna pambazuka, watu watanikuta hapa. Lakini Yakobo akasema kwamba sikuachi usiponibariki. Akaendelea kumng'ang'ania mtu wa Mungu. Tunaona kwamba pale chini malaika akamwambia jina lako unaitwa nani? Akasema Yakobo. Akamwambia kwamba utaitwa tena Yakobo bali utaitwa Israeli. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, anga likifunguka jina lako litabadilika. Utakuwa mtu wa kawaida, maisha yako yatabadilika. Utakuwa mtu wa kawaida mtu wa Mungu, maana anga likifunguka malaika ataleta habari njema kwako. Malaika Gabriel ataleta majibu ya maombi yako. Utamwomba Bwana naye atakujibu. Yamkini umeomba maombi mengi, kumbe amezuiliwa kwenye anga. Wachawi, waganga, Freemasoni, wakuu wa ukoo wanaweza kukalia anga lako, wakazuia maombi yako yasipenye kwenda kwa Mungu, au wakazuia majibu yako yasitoke kutoka juu kushuka kwako kukuletea majibu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, endelea kupambana. Wako malaika wa Mungu waliosimama juu yako, wako malaika wa Mungu walioko mahali hapa, watakuja huko ulipo, watafungua anga lako. Nimesimama mahali hapa, nasema katika jina la Yesu, anga lako lazima liwe wazi. Anga la biashara yako litakuwa wazi. Utamiliki hazina za gizani kwa damu ya mwana kondoo. Wachawi, waganga, Freemasoni, wakuu wa ukoo hawatatawala anga lako tena kwa jina la Yesu. Umeomba mtoto muda mrefu, nataka nikwambie Bwana anaenda kukupa uzao. Ni wewe tu kung'ang'ana, ni wewe tu kuamini. Mungu anaenda kubadilisha historia ya maisha yako. Anga lilipofunguka kwa Kornelio, alipata ujumbe ya kwamba Kornelio, dua zako na maombi yako yamesikika. Anga lilipofunguka kwa Miriam, aliambiwa kwamba utazaa mwana, utamwita jina lake Yesu. Japokuwa alikuwa ni bikira, lakini alipata mtoto. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wachawi wanaweza kufunga anga lako. Ni wewe kuamua kuinuka na kupambana. Kataa kukaa katika utumwa wa kichawi. Kataa kukaa katika chini ya wakuu wa giza. Endelea kupambana vita. Damu ya Yesu iko tayari. Tuma damu ya Yesu kwenye anga lako kwa jina la Yesu Kristo. Nimesimama mahali hapa Bwana, ninatuma damu ya Yesu kwenye anga la mama huyu likapate kuwa wazi. Ninatuma damu ya Yesu kwenye anga la baba huyu likapate kuwa wazi. Ninatuma damu ya Yesu kwenye anga la kijana huyu likapate kuwa wazi. Anga la biashara yake, anga la ndoa yake, anga la kazi yake, ninalifungua kwa jina la Yesu. Wachawi watashikilia anga lake tena, waganga watashikilia anga lake tena, wakuu wa giza watashikilia anga lake tena. Ninawaangusha kwa jina la Yesu Kristo. Mama huyu lazima apenye kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ukipenya na maisha yako yatapenya. Ukipenya kwenye haya maanga na afya yako itapenya. Anga lako likikufungukia na afya yako itafunguka. Hivyo endelea kung'ang'ana mtu wa Mungu, usikae kimya. Mwambie Bwana akufungulie anga. Mwambie Mungu afungue anga lako la kwanza, afungue anga lako la pili, afungue anga lako la tatu, afungue anga la nne, afungue anga la tano, afungue anga la sita, afungue mpaka anga la saba. Maana anga lako likifunguka mambo yatakuwa ni marahisi kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, yamkini kwa mikwamo unakutana nayo katika ulimwengu wa mwili, yako mambo unakutana nayo unaona ni magumu na yanashindikana, kumbe wako waliokuzuia. Yako maombi yako mengi yamekutana na mikwamo ya kiroho katika anga, Yamekutana na mikwamo ya kiroho katika anga, yakizuiliwa na waganga na wachawi na wakuu wa giza ambao wanatawala na kuweka giza juu ya maisha yako, lakini umekuwa kimya kwa muda mrefu, umekosa maarifa. Unasema kwamba Mungu atanitendea tu. Mungu hawezi kutendea mtu wa Mungu ingawa umekaa tu bila kushughulika. Unakuja kanisani unalala, unasema Mungu atanitendea tu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, lazima upambane. Maana Mungu mwenyewe anasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa yenyewe ndio haya. Inatakiwa ujue vita, mtu wa Mungu. Useme kwamba Bwana atajibu kwa wakati. Wakati upi ingali anga lako limefungwa? Unamwomba Mungu, kumbe Bwana alishakujibu tayari. Miaka mingi Bwana ameshakupa uzao. Umeomba nyumba, Mungu alishakupa miaka mingi, lakini lipo anga limekupinga. Wanasema kwamba hakuna kumiliki nyumba. Unataka kujenga, unatafuta fedha unavyoweza kutafuta, ghafla yanakuja magonjwa yanakupiga, unashangaa huna pesa tena. Unataka kununua gari, unakutana na dhoruba mbalimbali, kumbe wako wakuu wa giza, wako wakuu waliweka sheria katika ulimwengu wa roho, wako waliweka sheria zao kwamba hautakiwi kufika sehemu hii, hautakiwi kuvuka uchumi wa mahali hapa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, usikubali kubaki na hali ulionayo. Yuko Yesu anayejibu maombi. Wako malaika wa Mungu wanaweza kukuletea majibu ya maisha yako. Haijalishi mazingira yanakataa, haijalishi unatoka kwenye familia ya kimaskini, haijalishi umepambana miaka mingi, lakini iko neema ya Mungu, iko neema inayookoa wanadamu, iko neema inayowavusha watu. Haijalishi umepita mahali gani. Hata Zakaria alisema kwamba inawezekanaje jambo hili ingali mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi, lakini tunaona Mungu alimtendea muujiza akapakata tena mtoto. Na mimi nakwambia kama Mungu aishivyo, utaitwa tena tasa, utaitwa tena aliyeshindwa, bali utaitwa mshindi kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kupambana ukilifungua anga, endelea kupambana kwa maombi ya kung'ang'ania, kwa maombi ya rehema, maana kwa maombi ya rehema, maombi ya kung'ang'ania, kwa kumtolea Mungu sadaka kwa moyo safi, anga lako lazima lifunguke kwa jina la Yesu. Maisha yako lazima yafunguke kwa jina la Yesu. Heshima yako lazima ifunguke kwa jina la Yesu, maana anga lako litakuwa wazi na malaika wa Mungu watafanya matoo kwako kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, endelea kupambana ukimwomba Mungu. Haijalishi anga lako limefungwa na waliokufa ama na walioko hai. Yesu Kristo mwenyewe alipokuja duniani alishughulikia anga kwanza. Hakuanza kufanya huduma bila kuhakikisha kwamba anga limekuwa wazi. Tunaona baada ya kufika kwa Yohana na kubatizwa, mbingu zilifunguka na malaika wa Mungu akashuka kwake. Kwa hiyo ni kwamba mtu wa Mungu, ili malaika wa Bwana afanye matoo kwako, ili malaika wa Mungu apande na kushuka kwako, lazima ulitawale anga la sehemu uliopo. Usikubali kukaa sehemu ambapo anga lako linatawaliwa na wachawi au wakuu wa giza. Ukienda kazini, simama, omba, jenga madhabahu ya Mungu nyumbani kwako, mwambie Mungu, nimelitawala anga la mahali hapa, hakuna wachawi watakaopita, hakuna waganga watakaopita, hakuna sheria zitakazoweza kunizuia. Ukienda kwenye biashara yako, litawale anga. Hata kama iko biashara yako ipo vichochoroni, wateja watakufuata humo humo. Hata kama biashara unayoifanya ni ndogo, utapata mtaji mkubwa. Hata kama umemwomba Mungu, majibu yatakuja, maana malaika Gabrieli watakuwa wakipanda na kushuka, wakileta majibu juu ya maisha yako, wakileta majibu juu ya heshima yako. Inuka mtu wa Mungu, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno hilo. Ndilo neno letu la leo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, endelea kung'ang'ania ukimwomba Bwana afungue anga lako. Inua mikono yako juu, tumshukuru Mungu. Bwana Mungu wa mbingu na nchi, ninasema ni asante kwa ajili ya saa na majira ya mfalme. Nasi tunasema ni asante Bwana, maana umetufundisha kwa ajili ya anga. Na wewe Mungu umesema ya kwamba tukilifungua anga letu tutapokea majibu ya maombi tuliyoomba. Na mama huyu amejua somo hili ya kwamba anga lake lilikuwa limekaliwa miaka mingi na wachawi na waganga na wakuu wa giza, lakini ametia moyo wake kukuomba rehema na kukuomba wewe Mungu ukalifungua lile anga. Nami nimesimama mahali hapa Bwana, ninaomba ukaachilie neema ya ajabu ili anga lake likapate kuwa wazi, ili maisha yake yakabadilike tena, mfalme wa amani. Ninatuma malaika wa Mungu wanaotumika na kanisa la mahali hapa wakafungue anga la biashara ya mama huyu, wakafungue anga katika ndoa ya mama huyu, wakafungue anga katika nyumba ya mama huyu, ili aweze kukufanyia wewe ibada akiwa huru na maisha yake yakabadilike. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mshangilie Bwana.